Karibu sana. Baada ya sherehe za Krismasi tayari zimetamatika, sisi tumerudi tena mzigoni. Wewe ambaye unanitazama hapa wakati huu nikwambie tu Merry Christmas kwako. Tumefanya sherehe za Krismasi zimeisha na leo hii tumeingia mzigoni. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Tumekuja kumfuata DOMINIC SALAMBA tupate kuzungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya soka, hususan kwa kipindi hiki ambacho ligi zimesimama, lakini tetesi za usajili zimekuwa kubwa sana. Tutajaribu kugusia majina mbalimbali ambayo yanatajwa kwenye vilabu vikubwa vya Simba na Yanga, nafasi zao za kwenda kuzitetea hizi timu, hasa wakati huu ambao timu ziko kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini pia ligi kuu ya Tanzania, nafasi zao ziko vipi? Ungana nami, Sostenes Ndunguru ni jina langu, lakini Rick Media ndivyo ambavyo tunasomeka kwenye mitandao yote ya kijamii. Pale channel, YouTube channel tunasomeka hivyo, lakini Facebook na Instagram tunasomeka hivyo hivyo Rick Media TZ. Karibu twende sawa. Brother, kwema?
Safi na kwako?
Safi, hali ya Christmas
Ah, na wewe pia ndugu yangu.
imeenda salama?
Imekwenda vizuri, tunamshukuru Mungu, wazima wa afya, mambo yanazidi kwenda.
Maboksi ya zawadi yamefunguliwa funguliwa leo au hayakufika?
Maboksi ndo tunaendelea kuyasubiria kutoka kwa kina Diego, kina Ali, kina Musa ndo wanatuletea.
Eh, washushe maboksi.
Eh, tuje kufungua tuweze kuona kuna kitu gani.
Eh, sio unaita braza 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 braza.
Kwa sababu si walikuwa yani wametuahidi kwamba wako vizuri katika msimu wa sikukuu. Kwa hiyo tumekuwa tunawasubiri hapa tuweze kufungua Yana kitu gani ndani.
Tuone maboksi. DOMINIC SALAMBA, tumekuja hapa tupate kuzungumza machache kuhusiana na soka letu, hususan kipindi hiki ambacho ni mapumziko, lakini kubwa zaidi unazungumzwa ni usajili. Majina mbalimbali yanajaribu kuhusishwa. Nataka tugusie mchezaji mmoja na mwingine, tugusie na hivyo vilabu. Kama usajili hutakamilika, je, utakuwa ni faida? Tukianza kuzungumza kwa upande wa Simba, juzi ilitoka barua ile kwa umma Chama kusimamishwa na Nasoro Kapama. Tuachilie mbali Nasoro Kapama, tumegusia Chama. Kusimamishwa kwa Chama kwenye kikosi cha Simba kunaweza ukawa na athari ya namna moja au namna nyingine, kwanza kwenye maandalizi kuelekea kwenye msimu unaokuja, lakini pia kutokana na hali halisi iliyo sasa hivi, labda inaweza ikawa ni sababu ya Chama kuondoka kwenye kikosi cha Simba.
Ah, nafikiri ni kitu ambacho kimekuwa kina mwendelezo. Yaani naona kwamba Simba pengine walikuwa wamechoshwa na baadhi ya tabia za Chama ambazo walikuwa wakizifanya, lakini pengine walikuwa wanashindwa kuchukua maamuzi kutokana na kwanza kuangalia atmosphere ya timu kwa wakati huo, lakini pia kukosa mbadala ya namna ya kiuchezaji timu yao. Lakini katika siku za karibuni ni kama vile timu tayari imeanza kujiandaa kucheza pasipo uwepo wa Chama, na ukiangalia hata uwepo wake kiwanjani na hata asipokuwepo hakuna tofauti kubwa kwa maana ya kitakwimu. Leo ukizungumzia mechi kadhaa ambazo Chama amecheza, ameshindwa kutoa kile ambacho katika misimu ya nyuma alikuwa anakitoa. Kwa hiyo ukafika wakati viongozi wakaona sasa ni wakati sahihi wa kuweza kufanya maamuzi ambayo pengine walikuwa wameyafikiria kwa muda mrefu, kwa sababu tunafahamu kwamba misimu mingi ya karibuni hapa ukifika wakati wa usajili pamekuwa pana rabsha rabsha ambazo zikihusiana na Chama, aidha ni kuhusiana na maslahi yake akiwa akitaka aweze kutimiziwa, lakini klabu inakuwa na misimamo yake, ambacho kimepelekea wakati mwingine viongozi kuona kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa akiwasumbua na pengine anaweza hata kwenda kuharibu atmosphere ya timu kutokana na kuwa na misimamo mikali pale ambapo anakuwa anadai maslahi yake. Kwa binafsi nafikiri kwa haya maamuzi ambayo ameamua kuyachukua yanaweza kuwa ni maamuzi sahihi, ukizingatia kwamba katika siku za karibuni Chama amekuwa sio muhimili wa timu. Timu imekuwa ikiperform katika kiwango cha kawaida, lakini pia hata akiwepo huwezi kuona tofauti yake ya kuweza kuamua mechi au kupata matokeo ambayo huko nyuma alikuwa anaweza akawapatia.
Imekuwa mara kadhaa ikitajwa akihusishwa na Yanga kwa madirisha matatu ya hivi karibuni. Nataka tujaribu kuangalia kama ikatokea, kwa sababu sasa hivi amesimamishwa, anatajwa labda anaweza akaondoka kwenye kikosi, ikitokea akaenda kwenye kikosi cha Yanga. Swali kubwa ambalo watu wengi wanajiuliza, Chama huyu ambaye tumemwona Simba kwenye misimu kadhaa anaweza akaenda kwenda kupata nafasi kwenye kikosi cha Yanga, kikosi ambacho kina Pacome Zouzoua, kikosi ambacho kina Maxi Mpia Nzengeli, kikosi ambacho kina Stephane Aziz kwenye ule mstari wa watu watatu. Chama akienda kudumbukia pale anaweza akapata nafasi, au Yanga watakuwa ni kama wanaongeza tu mizigo kwenye kikosi chao?
Siku zote timu imara na timu bora ni ile ambayo inakuwa ina squad iliyokamilika kuanzia ndani ya kiwanja na nje ya kiwanja. Ukiangalia kwenye bench lazima uwe na watu ambao wanaweza kwenda kufanya mabadiliko ya mchezo pale ambako timu inakuwa haipo kwenye wakati mzuri wa kupata matokeo. Lakini pia ukiwa na squad ambayo ina nyota wengi, maana yake inakwenda kutoa option kwa mwalimu aweze kuwa na njia nyingi za kuweza kuamua mechi, hasa kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Ukiwa na watu bora, maana yake patakuwa pana ushindani wa namba, kila mmoja atatamani aweze kucheza. Kwa hiyo ile hali Ya kujituma na kujitoa katika uwanja wa mazoezi ndio inakwenda kuongeza ari ya kikosi kizima na kufanya walimu waweze kuwa na furaha na kuwa na kazi ndogo kutoa maelekezo, kwa sababu wanakuwa ni watu ambao kila mmoja anasubiri mwenzake aweze kuunderperform ili aweze kupata nafasi na kuweza kuonyesha kile ambacho anacho. Kwa hiyo kama ikitokea wakaweza kumsajili, utakuwa ni usajili ambao unakwenda kuongeza upana wa kikosi, lakini pia wanakwenda kuongeza option kwa upande wa benchi la ufundi waweze kuwa na njia nyingi za kutafuta matokeo kulingana na opponent wanaokutana nayo, kwa sababu sio siku zote ambazo Pacome, Max na Azizi watakuwa kwenye viwango. Wanaweza kidogo wakacheza chini ya viwango kutokana na majeraha, wanaweza wakawa na kadi na vitu vingine vingi. Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao ukienda kuwatumia, hata kama watakuwa hawana uwezo the same na wao uliowatoa, lakini pawe panashabihiana kitu fulani ambacho timu haitaweza kwenda kupoteza rhythm ambayo ilikuwa iko nayo.
Ni ukisikiliza mashabiki wa Simba wanavyozungumza kuhusiana na Chama ni kama wamechoka na vitendo vyake, ni kama wamechoka kusikia hizi drama za Chama. Kwa namna yako wewe ni mchambuzi mbobevu, mjuzi, unaofahamu mpira huu vizuri, ni wakati sahihi wa kwanza wana Simba kuchoka, lakini ni wakati sahihi pia wa Simba, I mean Chama kuondoka kwenye kikosi cha Simba.
Nafikiri kwa upande wa mashabiki kilichowachosha sio drama za Chama. Kilichowachosha ni baada ya kuona kwamba matarajio ambayo walikuwa wanatazamia kwa Chama yamekuwa hayapatikani kwa kipindi hiki. Na imani kwamba kama muda wote tulikuwa tunazungumza hapa Chama angekuwa na magoli 6, ana assist 10, lazima ungesikia wameweza kuibuka na kutoa baadhi ya malalamiko. Lakini mpaka sasa ukiangalia takwimu zake hazimbebi. Ni kama leo hii usikie Jose Luis Miquissone labda anataka kuvunja mkataba, utaona watu wakizungumza lolote kwa sababu namba zake hazizungumzi vile ambavyo alikuwa anazungumzika huko nyuma. Kwa hiyo ambacho tofauti kuja kutokea ni kwamba Chama ni yule yule, tabia zake ni zile zile, lakini uwezo wake katika msimu huu umeshindwa kuwafanya mashabiki waweze kuwa upande wake. Na ndio maana hata viongozi imechukua kazi rahisi within kipindi cha mashindano, wameamua kuchukua maamuzi magumu kwa sababu wakiamini kwamba kile ambacho alikuwa anakitoa msimu uliopita hakipo katika msimu huu na kupelekea kuweza kuamua walichokiamua.
Chama huyu ambaye tunamzungumza hapa, kwa upande wako, kama ataondoka kwenda kwenye klabu nyingine, labda anaweza akafufuka akawa yule ambaye watu wengi wanatamani kumuona, Chama mwenye assist nyingi na magoli kadhaa msimu unapokuja kuisha.
Mimi ninachokiona ni kwamba Chama si kwamba ameshuka kiwango, isipokuwa Chama amepoteza morali na hali ya kucheza kwenye klabu ya Simba. Hiko ambacho mimi nakiona. Yaani ukiangalia the way anavyocheza, ukiangalia body mafojiko yake, ile body language yake ni kama mtu ambaye tu anacheza ili aweze kutimiza tu majukumu yake aondoke. Yaani umuone akitamani kuwa na kitu cha ziada. Unajua kuna wakati mchezaji unamuona anayachukua maumivu ya mashabiki, anayachukua maumivu ya timu, anayachukua matokeo, anakuwa anapambana, anahangaika. Chama ambaye hata mpira ukitoka anakimbia, anakwenda anarusha, yale mambo yote yamepotea. Sasa pengine hatuwezi kujua nyuma kuna kitu gani, kama tu vile amepoteza ari ya kucheza. Kwa hiyo kama atakwenda kwenye sehemu ambayo alikuwa anahitaji na akapata nafasi, pengine baada ya hapo ndio tutakuwa tuna nafasi ya kuanza kuzungumza kwamba je, uwezo wako umeshuka au umepungua.
Mimi ni moja ya watu ambao nimewahi kuwaambia marafiki zangu namuona Chama akiwa hana furaha. Mara ya kwanza nilikutana naye kwenye mazoezi kuelekea kwenye mchezo wa Wydad. Ilikuwa ni Gymkhana. Walikuwa wanacheza, walikuwa kwenye mazoezi ya kunyosha nyosha viungo. Unajua pale kuna utani utani, wachezaji wanapiga kelele. Nikamwona zaidi ya dakika 5 ni mtu ambaye yuko serious, unajua ile. Nikasema ni kama huyu mtu ana furaha. Nikarudi ikiwa kwenye mechi ya Uhuru. Akiwa uwanjani, reaction zake, namna anavyocheza, yawezekana hii ikawa ni tuseme tukatafsiri kwamba amepoteza furaha ndani ya kwenye kikosi cha Simba.
Of course, kwa vile ambavyo anavyoonekana, ukiangalia na tabia ambazo alikuwa anazionyesha katika misimu ya nyuma, ushindani, unaweza ukasema kwamba ni mtu ambaye yaani ile hali ya na furaha kwenye klabu ya Simba ameshaipoteza. Ni kama mtu ambaye yupo Simba lakini anawaza vitu vingine. Unajua kuna wakati mchezaji anakuwa yupo kwenye timu moja lakini anawaza timu nyingine. Kwa hiyo ninachokiona ni kama vile anachokihitaji kwa sasa ni kuweza kuona ndoa yake na Simba inafikia mwisho na yeye aweze kwenda kupata changamoto nyingine mpya ambako yeye atakuwa anakufahamu. Lakini kwa upande wa Simba ni kama vile amepoteza ari. Sasa inaweza ikawa.